Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Hapa naona walikuwa bwana wakiswali. Unaona bwana, walikuwa wakisikiliza mawaidha pamoja na kuswali pia kwa pamoja. Na of course Zari Boss Lady bwana anasema kwamba sasa hivi kitu ambacho yeye anakitaka kukifanya ni kurudi kwa muumba wake, awe close na Mwenyezi Mungu. Anadai kwamba yeye ni mtoto wa Kiislamu kabisa, lakini sema ndo hivyo. Mara nyingi waga anajishangaa tayari kashaingia sehemu ambazo sizo, lakini anadai kwamba kwa muda huu anataka amrudie muumba wake, hasa katika miaka hizi za mwishoni mwishoni, kwa sababu ndio maana anasema kwamba hata mwanaume wake yule Shakibu baada ya kutaka kumuoa hakumwambia amletee mabilioni ya pesa wala nini, alimwambia anahitaji tu Qur'an, kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu, basi ndio iwe mahari. Kwa hiyo ya Zari Boss Lady anasema kwamba kitu ambacho yeye anataka kukifanya ni kurudi kwa muumba wake, kwa Mola wake, aswali, aabudu, unaona bwana, ili aweze kuhitimisha maisha yake katika mikono salama kwa Mwenyezi Mungu. Sasa bwana, baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa ameingia katika maombi yeye pamoja na watoto wake na nini, ile kuchukua video watu hawajapenda, na jinsi ambavyo Zari Boss Lady alikuwa pia watu wanasema kwamba ameingia kuswali lakini ana mawigi na nini, kwa hiyo watu pia hawajapenda, wameweza kumkosoa kweli kweli. Na mimi nikasema si mbaya, waache niwasogezee wana Together na wao pia waweze kuweka comment zao. Sasa kama huyu hapa anasema kwamba jamani, basi wakati wa kusali wekeni hata simu pembeni kwa dakika 2 au 3 jamani. Akasema I say Zari Boss Lady wewe naye, unaona bwana. So huyu hapa anasema wakati wa kuswali bwana inabidi waweke hata simu pembeni bwana. Dakika 2-3 sio nyingi. Wanaendelea mambo yao. Huyu akaja akasema kwamba anaswali nini na marasta kichwani, wanatafuta kiki tu hao. Mwenyezi Mungu huombwa sehemu tulivu peke yako, hao wenyewe hamna kila kitu hapo, mbwembwe tu. Yakaja akasema Mungu ndo mwenye kujua, usipende kuhukumu wenzio kabla haujahukumiwa. Yakaja akasema ni mimi nimezaliwa kwenye hiyo dini, hairuhusiwi wala haisui rasta kichwani. Naona bwana. So hapa anajitetea na kusema kwamba sio kwamba mimi na hukumu, sio kwamba namsema vibaya Zari, lakini mimi nimezaliwa kwenye hiyo dini. Anasema mtu ukiswali hivyo haisui, sala yako haikubariki. Anasema kwamba dini pia hairuhusu. Yakaja akasema kwamba mbona wamejifunika kaniki nyeusi jamani. Yakaja akasema du, nimecheka, kwa hiyo nataka kusema ni wachawi. Yakaja akasema wewe huoni jamani. Yakaja akasema nimeona na ndio maana nimecheka. So hii hapa anasema eti mbona wamejifunika kaniki nyeusi. Kwa hiyo nataka kumaanisha nini bwana? Yakaja akasema kwanza wanaswali kitu gani? Hata udhu hawana na rasta hizo kichwani. Kwa hiyo emoji kama ya kulia. Naona bwana. So hapa anasema kwamba wanaswali kitu gani hapo? Hata udhu hawana wala na rasta zao hizo kichwani. Kwa sababu kwamba sasa watoto kufumba macho hivyo ndo nini jamani? Yakaja akasema umeandika pointi kwa kweli. Ni vizuri mtu ukiingia kwenye chumba cha kuswali uachane na mambo mengine kama hizo, simu zikae mbali, ikiwezekana zizimwe, ukimaliza utaendelea. Anasema hasa mtu unaswali na simu, anasema kwamba mawazo yote si yako kwenye simu jamani. Anasema wapendwa, tuheshimuni sana muda wa ibada. So hapa yeye anasema hivyo kwamba mtu ukiswali umeshikilia simu na nini, manake mawazo yako yote si yatakuwa kwenye simu. Anasema ni bora kuheshimu muda wa ibada. Ni bora kuheshimu muda wa ibada. Fupi tu huo na nini, mambo mengine unafanya tu baada ya pale, of course. Lakini ndo hivyo, anasema kwamba maisha ya kistaa yanahitaji kujitoa. Kama hapo manake ni kutaka kuwathibitishia watu kwamba hata sisi bwana tunaswali. Japo ndo hivyo anasema kwamba kwenye sala wewe zungumza na Mwenyezi Mungu tu wako wawili. Haina haja kuthibitishia watu kwamba wewe unaswali, unafanyaje, unaendaga kanisani, unaendaga msikitini. Wewe fanya tu hivyo, ni vitu vyako personal, au sio?
Kwa sababu hapo unahangaikia maisha yako yajayo ya baadaye. Kwa hiyo haina haja ya kuanza kukumbushia watu, kugusia watu kwamba jamani mimi naswali sana, mimi nasali sana. Huyu akaja akasema jana tu nyinyi ndio mlisema Tiffah hamjawahi kumuona akisali. Sasa hivi anasali tena mnaanza kukasirika. Mna nini nyie jamani? Kwamba waja pia wanachanganya bwana. Wao wenyewe ndio waliosema Tiffah hajawahi kuonekana hata siku moja anaswali tofauti na kucheza muziki tu. Lakini sasa hivi tena Tiffah anaswali, wanataka kuoneshwa, wanalalamika. Kwa sababu kwamba hakuna asomuomba Mwenyezi Mungu duniani. Dunia imejaa husida sana hii. Yakaja akasema sasa mtajuaje kama watoto wanajua kusali? Yakaja akasema kwamba unafanana babako Tiffah. So huyu hapa anamwambia Tiffah anafanana kweli na babake. Lakini huyu hapa anasema wasipochukua hizo video walimwengu watajuaje kwamba na wao pia waga wanaswali. Yakaja akasema mashallah, tabaraka Allah. Lakini pia akaja akasema astaghfirullah. Yakaja akasema kwamba mashallah. Mwingine pia akaja akasema anatoa ofa kwa wakubwa leo. Do. Watu wanaswali wao wanatoa ofa. Anasema kwamba leo anatoa ofa. Vitu vya ovyo ovyo kweli. Wanasema mitandao bwana hii inaweza kukupeleka mbinguni, inaweza kukupeleka motoni. Vyote vyote vinawezekana. Maana yake kama hawa no comment leo wanatoa ofa ya kitu gani gani? It means kwamba hao moto wa jehanamu na waita. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe basi usiache kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.